Mpendwa, ninakualika sasa kuendelea na mada yetu mpya ya weka huru ufahamu wako. Mwalimu wetu John Paul Ngoti yuko tayari kutuchukua hatua nyingine mbele katika mwendelezo wa masomo haya ya uponyaji. Jina langu ni Veneranda Magere. Mwalimu wetu, karibu sana, na tungefurahi kidogo kama ungetumegea kuhusu safari yako uliyoifanya hivi karibuni. Tuambie ulikwenda wapi, umeona nini, kitu gani kimekugusa, tushirikishe na sisi hizo baraka. Karibu sana.
Asante sana dada Veneranda, asante ndugu msikilizaji kwa kuwa pamoja na kufuatilia vipindi hivi. Pole sana kwa wale ambao walijaribu kupiga simu kwa kipindi fulani na hawakunipata. Ukweli kama alivyosema dada, nilikuwa nimesafiri kwa ajili ya safari ya kihuduma pamoja na ya kihija. Kwa tumeenda hija kwenye tulikuwa tunaita ni Footstep of John Paul, kufuatilia nyayo za Mtakatifu Yohane Paulo Baba Mtakatifu. Na kama unavyojua mimi naitwa John Paul, si kwa ajili yake basi nimebahatika. Wao walikuwa wananiuliza kule, kwa nini unaitwa John Paul? Nikasema kwa sababu mimi ni binadamu mwenye bahati zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hija kufuatilia maeneo mbalimbali, kwa tangu alikozaliwa, maeneo alikofanyia kazi katika nchi ya Poland, na nikaenda pia kwenye safari ya kihuduma na kutembelea marafiki katika nchi ya Slovakia. Kwa kweli kule ilikuwa nzuri. Nimeguswa na vitu vitatu vinne haswa katika eneo la Poland. Cha kwanza kikubwa, nilikuwa nimefika kule kipindi cha Juma Kuu, ni idadi ya watu wanaokwenda kuungama. Kwa nchi za wenzetu za Ulaya, nchi nyingi hasa za magharibi, wao huwa hawaendi tena kuungama, huwa wanakwenda kwa psychological counselor, kwa mshauri wa kisaikolojia. Lakini kumbe maungamo ni sakramenti moja nzuri sana ya uponyaji, haswa uponyaji wa kisaikolojia. Ni sakramenti nzuri sana. Lakini nilipofika kwenye nchi ya Poland, watu wanakwenda misururu wengi.
Utafikiri wanapiga kura.
Utafikiri wanapiga kura. Mapadre wako kwenye parokia sehemu nyingine, unakuta mapadre wako 8 mpaka 10 na wamekaa kwenye sehemu za maungamo, wengine wamekaa sehemu za wazi, watu wanapanga foleni. Sio dakika 5 10, ni lisali moja, zaidi ya lisali moja na kitu, wanapanga foleni kwenda kuungama. Nikasema hii tunasema Afrika dini iko imechangamka, lakini kwa kweli kwa Poland hatufikii nusu. Wenzetu wanakwenda kuungama, na idadi ni kuanzia vijana mpaka wazee wote wanakwenda kuungama. Nikakumbuka parokiani kwetu wakitangaza maungamo, basi watakwenda watu wachache, na parokia nyingi nadhani kwa hali ya sasa hivi watu wengi pia tumezoea dhambi, kuungama inakuwa ni ngumu, lakini kwa wenzetu wanaungama sana. Hicho ni kitu kimoja hapo kilichonigusa. Nitembea sehemu nyingi na kila mahali unakuta msururu wa watu. Kuna mvua, kuna snow na baridi kali, wind, nani snow ina barafu ile inamwagika, lakini watu wanakwenda kanisani. Ile Ijumaa Kuu watu wanakwenda kwenye njia ya msalaba. Sisi tunafanya njia ya msalaba zile kanisani, wao wanatembea. Na Ijumaa Kuu ilikuwa ni, walikuwa na White Easter wanaita, ni Pasaka ambayo ina snow, kwa hiyo inakuwa ni nyeupe. Sasa kuna snow lakini watu wanatembea, wanakwenda wamevaa makoti yao, wamebeba msalaba, wanakwenda kufuata njia ya msalaba. Yaani imani ilikuwa nzuri, iko kwa kweli, wako juu kwa imani na kwa upendo wa Mungu. Tofauti na sehemu nyingine, watu wanaathirika kisaikolojia sana, wanakuwa na msongo. Na hata ukiangalia sasa hivi hata hapa Tanzania watu wameanza kuwa na msongo wa mawazo, na wengi ukichunguza au magonjwa yanasababishwa na ya akili, wengi wanakaa muda mrefu bila kuungama. Kuungama ni sakramenti ya uponyaji. Jambo jingine lililofurahisha ni tulienda sehemu moja mpakani mwa Slovakia, mwa Czech na Poland. Ile eneo kulikuwa kuna vita vya kidini zamani, na kati ya ni Wakristo kwa Wakristo, Walutherani na Wakatoliki, na kuna padri mmoja sikumbuki nani ambaye alianzisha naye mfumo wake wa mtazamo wake. Kwa hiyo kukawa kuna vita vya Kikristo, waliuawa watu wengi sana. Sasa alitokea padri mwingine akawa yeye anapenda kutembea milimani. Alipokuwa akitembea akakuta mifupa ya watu. Alipojaribu kusoma historia ile eneo akagundua kwamba ni eneo lilikuwa linapigana vita vya kidini sana.
Kwa hiyo akajua hawa watu wamekufa kwa ajili ya dini. Kwa hiyo akaamua kukusanya mifupa ili kuhifadhi, kwa sababu ilikuwa imetapakaa. Alikusanya mifupa mingi mingi sana, akachimba shimo, akaweka kwenye sehemu moja kama kaburi la pamoja, na juu akajenga chepo ka kanisa, alafu akaweka ile mifupa kwenye, nimepost kwenye nani ya Facebook, utaona kwamba kuna picha ya chepo au kakanisa kadogo ka mifupa ya watu. Sasa ninasema nini? Vitu viwili. Kwanza, watu wengi wamekufa kwa ajili ya dini. Pili, vita vya kidini ni vibaya. Watanzania tumwombe Mungu, Wakristo tumwombe Mungu visitokee. Aidha hivyo vilikuwa vya kati ya Wakristo kwa Wakristo. Sasa tuombe Mungu visitokee kwetu, aidha kati ya Wakristo na dini nyingine. Tupendane Wakristo kwa Wakristo, tuone kwamba sisi ni ndugu mmoja, tunamfuata Kristo Yesu, tuheshimiane, tupendane. Wakristo na madhehebu mengine tupendane, tuchukuliane, tuombeane, kwa sababu vita vya kidini ni vibaya. Pengine kwa kweli namshukuru Mungu tu, huduma ilikuwa ni nzuri, namshukuru Mungu sana sana sana. Nimerudi wasikilizaji, kwa hiyo unaweza ukawa na shida ukanipigia simu, napatikana sasa hivi, na kama una jambo lolote karibu sana.
Basi tunashukuru umetushirikisha na sisi hayo uliyoyaona huko, na basi na yenyewe ni mazuri tu, hasa ukizingatia hilo la kuungama. Maanake hata wakati wa wiki kuu tunaweza tukatangaziwa siku za kuungama, unaona watu wanakuja wala sio wengi, lakini wakati wa sikukuu sasa.
Sio wengi. Alafu
Lakini unaweza ukachukulia kwa mfano hapa Dar es Salaam, nasema watu wanaweza kuwa wameungama sehemu aliyokuwa ameenda kufanya kazi huko, labda wapi, kama Mtakatifu Yosefu labda yuko huku mjini kati wapi, lakini inawezekana pia watu hatuungami, lakini tunakomunika.
labda nimuulize msikilizaji unayesikiliza, mara ya mwisho kuungama lini?
Basi tuendelee mwalimu na somo letu la weka ufahamu wako huru.
Asante ndugu msikilizaji, kama tulivyoanza kwamba tunazungumzia swala la weka fahamu huru, na ni swala la muhimu sana sana sana, kwa sababu tunashinda huko jinsi ulivyo leo kutokana na mawazo yako ya jana, na kesho utakuwa jinsi utakavyokuwa kutokana na mawazo yako ya leo. Kuna msemo ambao nitakuwa nausema na nilisema sana ni mara nyingi kwamba tatizo si tatizo ulionalo, bali tatizo ni mawazo ulionayo juu ya tatizo ulionalo. Tatizo si tatizo ulionalo, bali tatizo ni mawazo ulionayo juu ya tatizo ulionalo. Ndugu msikilizaji, kama nilivyozungumzia juzi, vita vya kiroho vinapiganwa kwenye ufahamu, na ukaweza kuupa ushindi ufahamu wako, ukaweza kuukabidhi ufahamu wako kwa Mungu na akautawala, utafanikiwa. Vinginevyo shetani anapenda kuingia akajenga ngome, kama tulivyoona kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 3. Anajenga ngome, anainua fikra, akishainua fikra anainua mawazo. Sasa zile ngome ndiyo zitakazo kutawala na kuangusha. Ngome ni nini? Ngome ni aina ya mawazo unayoyawaza kwa muda mrefu. Naweza nikakuuliza, unapoenda kulala unawaza nini? Ni aina gani ya mawazo unayowaza kwa muda mrefu, haswa wakati unapoenda kulala, dakika 10 kabla ya kulala unawaza nini? Mara nyingi aina ile mawazo unayowaza ndio ngome. Je, yako kwa Mungu au yako kwa adui? Mawazo chanya ni mawazo ambayo yako kwa Mungu. Ni mawazo ambayo yanaendana na imani, yaliyojaa imani, ujasiri na uhakika. Ni mawazo yanaendana na mpango wa Mungu juu yetu. Ni mawazo yanayowazia ahadi za Mungu kwa mwanadamu. Ni mawazo ya kutokushindwa. Ni mawazo ya kusonga mbele. Ni mawazo ya mafanikio na matarajio mema. Kwa namna nyingine, mawazo chanya ni kuwaza jinsi ambavyo Mungu anavyokuwazia. Biblia inaposema iweni na nia ya Kristo, maana yake ni kwamba iweni na ufahamu wa Kristo. Kuwa na ufahamu wa Kristo ni kufahamu kile Kristo anachokuwazia.
Ndio maana Yesu alisema, ninafanya yale ninayomuona Baba akifanya. Anamuona wapi? Ndani ya ufahamu wake, ndani ya maono yake. Kwa hiyo na wewe ndugu msikilizaji, kuwa na mawazo chanya ni kuwa na mawazo kama Mungu anavyokuwazia, kuwa na nia ya Kristo. Sasa tutaendelea kuongea zaidi, lakini nikwambie mawazo hasi ni nini? Mawazo hasi ni kuwaza kadiri ya shetani anavyokuletea. Mawazo hasi ni mawazo yanayoelekea kushindwa. Unaona kama kushindwa yanapingana na Mungu. Biblia inasema tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye anayetupenda, au ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini ukiwaza mawazo ya kushindwa, umewaza kinyume na neno la Mungu. Ni mawazo ya kukata tamaa. Biblia inatuonya tusikate tamaa. Ni mawazo yaliyojaa hofu, hofu ya maisha, hofu ya matatizo mbalimbali na vitu mbalimbali, hofu ya kesho, hofu ya uchumi na hofu ya vitu mbalimbali vya maisha. Tutaangalia kwa kina zaidi. Lakini mawazo, Biblia inatuambia kwamba usiogope. Kuna neno usiogope mara 365 kwenye Biblia. Maanake Mungu anakuambia usiogope. Na vile vile neno la Mungu linatuambia hatujapewa roho ya woga bali wa ujasiri. Mawazo ya wasiwasi, mawazo ya mashaka, mawazo ya huzuni, majonzi au hisia za kuonewa, mawazo ya kushindwa. Kuna mfano mmoja wa kwenye Biblia. Kuna wapelelezi 12 walitumwa kwenda kuipeleleza nchi ya ahadi wakati wana wa Israeli walipotoka Misri na wakawa wanaenda kuelekea kwenye nchi ya ahadi. Kule walikuta mijitu, lakini waliporudi wakasema, Bwana hatuwezi kwenda kwenye nchi ya Kanaani. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na hao watu, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi waliyopeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake na ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaokaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili na wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama panzi, na wao ndivyo walivyotuona sisi. Utakumbuka nimesoma katika kitabu cha Hesabu ile sura ya 13, vizuri ukaisoma yote ndugu msikilizaji. Utaona kwamba Mungu aliwaambia Musa, tuma watu 12 wakaipeleleze nchi ya Kanaani ninayotaka kuwapa. Musa akawaagiza akawaambia, nendeni mkaangalie nchi ikoje, watu wake wakoje, nchi ya ardhi yake ikoje, matunda yake yakoje na vitu kama hivyo. Lakini hawa watu wakaja wakaleta habari ambazo ndani ya mtazamo wao, ndani ya ufahamu wao ndivyo walivyoona, wakasahau kusudi na nia ya Mungu. Ndani ya ufahamu wao walisema, walikuja na habari mbaya, wakasema nchi ile tuliyopita kati yake na kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaokaa. Sasa hebu jiulize, kama ingekuwa inawala watu kungekuwa kuna watu kweli? Lakini katika fahamu wao. Ndugu msikilizaji, wakati mwingine unaweza ukapata pesa ile, tuseme unapokea mshahara tarehe 25, ile kuanzia tarehe 20 unaanza kuona pesa haitatosha. Unaanza kusikitika jinsi ambavyo pesa haitatosha. Ije ifike tarehe 25 una majonzi mengi, wenzako wakitoka na mshahara wao wana furaha, wewe una majonzi. Kwa nini? Kwa sababu umejiandalia majonzi tangu tarehe 20. Na ni kweli, kwa sababu umeandaa matumizi ya hiyo hela kabla ya tarehe 20. Hiyo hela ikifika tarehe 26, 27 hela imeisha. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya ufahamu wako umeona ile hela haitatosha. Na hao watu ndivyo walivyokuja, wakaona kwamba nchi hii inawala watu. Na wanaendelea kusema watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha hao huko tuliowaona Wanefili wanaotoka huko, lakini anaanza kusema tukajiona nafsi zetu kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona sisi. Ndugu msikilizaji, nikuulize wewe unajionaje? Nataka ni ufanye mambo mawili kwenye kipindi hiki cha leo. Cha kwanza, anza kufikiria unawaza nini kabla ya kulala.
Mawazo ya namna gani unayowaza dakika 10 kabla hujalala? Mara nyingi kama adui anatawala ufahamu wako, basi atakuwa ni mawazo hasi ya kushindwa, ya kukata tamaa, yaliyojaa hofu, ya kuchoka na ya kurudi nyuma, ya huzuni, ya unyonge na kadhalika. Kama ni Mungu anatawala ufahamu wako, utawaza mambo ya ushindi, jinsi ambavyo kesho utakavyoamka na kufanyia mambo yako ya ushindi, utakuwa unafurahia leo yako. Sasa jambo la pili ambalo ningependa pia nalo ulifanyie kazi leo ni ufikirie, unajiona nafsi yako kuwa ni nani? Unajionaje? Unajiona kuwa duni, huwezi, unateseka, unapata shida, unajiona kwamba maisha ni magumu? Unajionaje? Au unajiona wewe ni bora, wewe ni wa thamani, wewe ni mshindi? Unajionaje? Haya mambo ni ya kufanyia kazi, kwa maana hizi ndizo chanzo cha ngome. Kwa hiyo unapokuwa mtu kupokea mawazo hasi, hata imani kwa Mungu inapungua na matokeo yake ni kutenda dhambi. Mawazo hasi ni habari mbaya unapowasikiliza watu, unapojiwazia mwenyewe au unapowasikiliza watu, inapunguza imani yako sana. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini mtu mwenye mawazo hasi imani imeondolewa. Na napozungumza mawazo hasi au mawazo hasi na mawazo chanya, sizungumzii hali ya sasa hivi, maana sasa hivi kuna dini moja imekuja wanaita New Age, iko sana Ulaya, na bahati nzuri tunamshukuru Mungu hapa kwetu haijaja. Ni dini ya kishetani ya New Age ambayo wanawaaminisha watu kwamba wao ni wao, yaani hakuna Mungu, wao ndio Mungu wenyewe. Na wakati mwingine wanaweza kakoti hata mistari ya Biblia na kwa hiyo wanakwenda na hasi, wakianza wanaanza na chanya chanya chanya, lakini mwisho wa siku wanakupeleka pabaya. Lakini mimi napozungumza mawazo hasi na chanya, nazungumza kwenye kuwaza kadiri ya mapenzi ya Mungu na kuhakikisha ufahamu wako umemkabidhi Yesu, anatenda. Mama, sijui una cha kuongea.
Nilikuwa bado nafikiria hiyo ya kusema kwamba unawaza nini kabla hujalala. Wengi tumezoea kabla ya kwenda kulala unafanya kama tathmini ya siku nzima, leo siku ya leo imekwendaje? Na kama kawaida wanadamu tunaona tuliofaulu na tunaona ambayo hatukufaulu. Na basi yale ambayo tumefaulu tunamshukuru Mungu, yale ambayo hatujafaulu tunafanya toba na kusema Mungu, kesho nisaidie nifanye vizuri zaidi. Halafu ninalala. Hapo sasa sijui inakakaje unavyosema unawaza nini kabla hujaenda kulala. Kwa mtu ambaye ana mfumo kama huo nilioueleza kwa mfano.
Okay, kwa mfano mtu anamshukuru Mungu na anawaza labda changamoto, lakini una changamoto fulani, lakini unaamua kuwaza suluhisho la hilo changamoto. Nitafanya nini? Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Na unawaza, unafikiria siku ya leo nimefanya nini, nitaendaje, au kesho nitafanyaje? Unapanga mipango, hiyo sio mbaya. Lakini kuna mtu ana, ngoja tu mfano. Kwa mfano mtu una akiba ndogo ya chakula, yamkini kinamalizika baada ya siku 2 au baada ya siku 3. Mmoja atakuwa analala akifikiria, sasa chakula kinakaribia kuisha, itabidi nifanye hiki na hiki, au atafikiria nifanye nini niweze kupata hela kwa ajili ya chakula. Mwingine atalala, Mungu wangu, chakula kinaisha, haya maisha ni magumu jamani, chakula kimeisha, hii tabu yote hii ni kwa sababu ya fulani na fulani, ndio maana ni kwa sababu yule bosi wangu aliyokwanza alinifukuzisha kazi kule, ndio maana nateseka. Hii ni kwa sababu ya kazi inayofanya, kwa ningejua mimi nisingesoma kwenye kazi hii, nisingesomea ujuzi huu. Hii ni kwa sababu ya huyu mume wangu au mke wangu amefanya uzembe fulani, ndio maana anateseka. Kwa hiyo unakuta mtu anawaza ukweli kwamba chakula kitaisha, lakini hawazi suluhisho, anawaza shida, jinsi ambavyo atakavyoishi baada ya siku 3, atakavyoishi bila chakula, atakavyolala na njaa, atakavyoenda kazini amekonda. Kwa hiyo ni mfano mmoja wa mawazo mabaya. Mwingine anaweza ukawa na siku nzima ya leo, lakini mtu mwenye ngome ambaye shetani amejenga ngome sasa, hata kumbuka jambo lolote zuri lililofanyika leo.
atakumbuka mambo mabaya yote yaliyofanyika leo, na akifikiria kesho atafikiria mambo mabaya yatakayompata kesho na jinsi ya kutoka. Kwa hiyo mtu mwenye ngome ya ambaye adui amejenga ngome, mara zote anafikiria jambo baya la kesho. Lakini mtu ambaye Yesu Kristo anatawala ufahamu wake, atafikiria aliyofanya leo, ataona mabaya, ataomba msamaha, mazuri atamshukuru Mungu, na atapanga mipango ya kesho. Atalala akifikiria, akiwa anawaza kesho itakavyokuwa, au atalala anasali, amemkabidhi kesho Mungu wake.
Umesema kwa habari ya chakula nikakumbuka mwaka fulani. Mimi natoka huko mkoa wa Mara huko, lakini maeneo ya jirani na Ukerewe. Yaani ukivuka tu na feri kidogo naingia Ukerewe. Sasa kuna wakati sisi tunatumia sana ugali wa mhogo. Tunakula sana. Sasa kuna wakati kulitokea ugonjwa wa mhogo, mihogo yote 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 ilikwisha. Kulikuwa na kimdudu fulani wakawa nakiita mdudu mtu. Yaani kilikuwa kimdudu fulani ukikiona sura ya usoni kweli kilikuwa kimdudu cha ajabu.
Kinafanana na mtu.
Sasa kilikula, yani ukienda Ukerewe yote huku kwetu, yani kote ambako kulikuwa na zao la mhogo kweli lilikwisha, yani hakukuwa na mhogo. Ukisimama hivi sehemu ambazo ulikuwa uziona unaziangalia. Kulikuwa na njaa ya ajabu. Nakumbuka wakati huo nilikuwa siishi nyumbani, nilikuwa naishi mbali na nyumbani, lakini nilikwenda nyumbani kusalimia. Watu wote njiani wananiambia, umekuja kufanya nini nyumbani? Mama yako atakulisha nini? Yaani ndivyo watu wanavyoniambia, mama yako atakulisha nini? Kafika pale nyumbani kwa mdogo wetu wa mwisho alikuwa bado mdogo. Kwa kweli mama alikuwa halali usiku. Anamwaza yule mtoto mdogo. Yeye kukicha tu, mama nasikia njaa. Mama nasikia njaa. Hakuna mahali pa kupata chakula. Yaani imenijia mara moja hiyo hali mama yangu alivyokuwa, yaani usiku halali, unalala unaamka unakuta mama anageuka tu. Anawaza kesho huyu mtoto mdogo namulisha nini? Kwenye hali kama hiyo sasa huyo mtu anaweza kufanyaje?
Sasa pana mawili. Anaweza akawaza jinsi mtoto anavyoteseka na Mungu wangu sijui nitamlisha nini. Alafu anaweza akawaza sijui niende wapi nikatafute chakula. Ni wapi niende nikatafute chakula. Kwa hiyo huyu anawaza ni wapi niende nikatafute chakula, anatafuta suluhisho. Huyu anayewaza Mungu wangu sijui itakuwaje, huyu mtoto atakula nini, atakula nini, atateseka, atakufa tu, hivi nitaweza kumwangalia akifa. Huyo hatafuti suluhisho, bali anajitafuna mwenyewe. Na uwezo wa ufahamu wetu, utakapowaza kutafuta suluhisho la jambo lolote gumu, ufahamu una uwezo wa kuletea na kukupatia. Roho Mtakatifu atakuzungumzisha ndani mwako, atakupa njia, atakuwezesha kujua ufanye nini. Yesu aliposema msisumbukie ya kesho, maana yake ni kwamba tegemea ufahamu wake, tegemea nia yake, tegemea akili yake, alafu hayo mengine yatayaleta. Sio kwamba usipange, bali waza kama anayowaza wewe. Kwa hiyo unaweza kukuta ndio hiyo mtu. Kwa mfano mwingine, mtu mgonjwa, hata msikilizaji unanisikiliza, una siku unaumwa, ukaanza kuwaza ninaumwa, yani leo ninaumwa, yani ninaumwa, huu ugonjwa huu ni mkubwa. Utaendelea kuumwa na utakuwa dhaifu, utakuwa dhaifu. Lakini ukawaza nitapona, nitathibitika, nitakuwa imara, hizi dawa zitasaidia, hizi dawa zitaniponya, Mungu ataniponya, utakuwa imara. Lakini unameza dawa, sema hizi dawa nameza tu, lakini sijui kama zitaniponya. Ukweli hazitakuponya, kwa sababu tayari umeshaanza kukataa. Ufahamu wako una uwezo hali ya juu. Hali yoyote utakayokuwa unakabiliana nayo, ikabili hiyo hali, waza kadiri ya Mungu anavyotaka uwaze. Kwa hiyo mfano wa hii chakula, huna chakula, usiwaze jinsi utakavyolala na njaa kesho, utakavyoshinda na njaa kesho. Waza namna ya kutafuta chakula. Hata kwenye sala, mtu ambaye ana ngome ya mawazo hasi akienda kwenye maombi huwa anapeleka taarifa ya matatizo yake. Mungu ninateseka, Mungu ninapata shida, Mungu ninateseka, Mungu huyu mwanamume ananitesa, Mungu huyu mke wangu ni mkorofi, Mungu hawa watoto wamenichosha, Mungu ninateseka. Pale anapeleka taarifa ya matatizo yake, lakini hajaenda kuomba. Mtu mwenye mawazo hasi huwa mara nyingi haombi, anapeleka taarifa za matatizo alionayo, alafu akitoka hapo anasema katika jina la Yesu Kristo, amina. Au hata kama anasali rozari, anasali kwa nia ya mateso anayopata kutoka kwa watoto wake.
Lakini haombi kwa ajili ya suluhisho. Atakutoka akitoka hapo anasema huyu mtoto alivyo ataniua tu Mungu wangu. Sasa hapo haombi mtoto wake abadilike. Anaona mtoto wake jinsi alivyo atamua. Na yule mtoto ataendelea kuwa hivyo kwa sababu ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini kama ni mtoto mkorofi, Mungu naomba umbadilishe mwanangu, naomba umbadilishe huyu mwenzi wangu, Mungu naomba umbadilishe. Nasali rozari kwa nia mwenzangu abadilike, kwa nia niweze kupata upenyo. Sio unasali rozari kwa sababu madeni yamekuzidi. Hapana, unasali rozari ili uweze kupata jinsi ya kuondokana na madeni, kupata suluhisho. Nadhani kidogo imeenda sawa sawa. Asante. Kwa hiyo mawazo hasi ni kuwaza mabaya yatakayotokea bila kuwaza jinsi ya kuyakabili. Kila kukicha watu wengine wana hofu ya maisha. Badala ya kuifurahia leo na mambo mazuri aliyoyapata leo, yeye anajikuta anajutia jana na au mchana ulivyotokea, anasikitika na kukasirika, na matokeo yake ana hofu ya kesho, anaogopa. Kwa hiyo mtu mwenye msongo wa mawazo hasi, mtu ambaye adui ameweka ngome katika ufahamu wake, huwa hawezi kufurahia maisha. Hata kama amempokea Yesu, anasali, ana nini, bado yeye ataingia kwenye maombi, lakini bado ataona shida tu kwamba hawezi. Anaweza akaomba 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 kweli mpaka akaona huyu mtu anajua kusali, anaomba, anaenda kanisani, lakini baada ya kusema amina tayari amesharudi kwenye mawazo yake hasi, na hapo anavuruga hata sala zake. Sasa matokeo yake akitoka hapo ataanza kusema, mimi jamani, mbona Mungu anijibu? Mbona mimi Mungu anisikii? Wengine wakiomba wanapokea, lakini mimi sipokei. Kumbe ni kwa sababu ya mawazo yake na yamevuruga maisha yake na muonekano wake. Kwa mfano, unaweza nilikutana na mtu mmoja ambaye alikuwa amesononeka na kunyong'onyea sana, na nikamuuliza una tatizo gani? Akaambia shida nyingi sana, hana ada ya watoto wake wa muhula ujao miezi mitatu minne, hana uhakika wa kula kwa kuwa mshahara na hela alionayo ni ndogo sana, inamtosha siku chache. Lakini baada ya kuongea na huyu mtu nikakuta huyu mtu ana kipato kizuri, ana uwezo wa kuishi, lakini shida alionayo ni hofu ya miezi mitatu ijayo. Hela kipato chake akikiweka vizuri kinaweza kabisa kufikia ada ya watoto itakayohitajika baada ya miezi mitatu, lakini yeye ndani ya mawazo yake anaogopa ada ya 600,000 itakayotokea miezi mitatu ijayo. Anashindwa kujua nikiweka 10,000 10,000 kwa muda fulani itafika ile hela. Kwa hiyo unakuta mtu wa namna hiyo nikuta, yani yeye anachoogopa ni kipindi kijacho. Kwa mfano, unaweza kukuta mfanyabiashara anaingiza hela nyingi, anafanya biashara kubwa, ina hela, lakini hakuna siku utakaenda kwake akwambie Mungu amenibariki, nina fedha za kutosha. Mara zote ana mawazo, mara zote ana tabu. Na unakuta wafanyabiashara wengine anaingia kipindi ambacho ana mtaji wa 500,000 anawaza 10,000 20,000 nitapataje, na ana mateso kweli. Akifika mtaji wa mamilioni chini ya milioni 10 anaanza kuwaza nitapataje 500,000 6 milioni, na ana mawazo, anapata shida. Unakuta mwingine ana mtaji benki, yaani mzunguko wake mtaji wake ni milioni 100 na kitu, lakini ana mateso, ana mawazo jinsi ambavyo mkimuuliza nini nawaza nitapata wapi milioni 10 20, anashindwa, anashindwa kufurahia. Au kitu kingine, mfano mwingine mzuri, angalia kati ya mtu mwenye mshahara mkubwa ofisa na mtu mwenye mshahara mdogo, mwenye madeni mengi ni yupi? Yule ofisa utakuta madeni mengi, anadaiwa kwenye mkaa, anadaiwa dukani, anadaiwa kule, yani ana madeni mengi, na shida kubwa ni ngome ya adui kwenye fahamu. Watu wameshindwa kujua kile alichonacho kina thamani, akakipenda na akakichukulia, alafu akapata zaidi. Kwa hiyo anadharau kile kidogo alichonacho, matokeo yake anataka kikubwa. Na watu wote wenye msongo wa mawazo hasi huwa hawafurahii leo. Watu wengi walio kwenye hali ya kushindwa kuthamini walichonacho, au niseme hivi, watu wengi tuko katika hali ya kushindwa kuthamini tulichonacho, na tunashindwa katika maisha na tunashindwa kuwaza kadri ya Mungu anavyosema. La, wakati huo wote tunasema tunamtumainia Mungu, lakini kumbe ni kwa maneno, lakini matendo yetu hayaendani. Ndugu msikilizaji, hebu kwanza Angalia vitu vizuri ulivyo navyo, vithamini vile vitu vizuri, vifurahie vile vitu vizuri, vipe, yani mpe Mungu utukufu kwa vile vitu vizuri. Kuna mfano mmoja wanasemaga, unafanya kazi kwa kusadiki, kuafiki na kukubali. Kuna neno la Kiingereza linasema art of mind is believing. Art of mind is believing. Ufahamu unafanya kazi kwa kusadiki, kwa kuamini na kukubali. Kwa hiyo kila unapopeleka kitu kwenye ufahamu, ufahamu unakiamini na unaona ndivyo unavyotaka kiwe. Na kumbuka, ufahamu sio akili, sio ubongo. Ufahamu hauonekani japokuwa uko ndani ya ubongo, lakini ufahamu sio ubongo. Ufahamu nataka niingie kwenye kipengele cha kina sana. Ufahamu unatunza kumbukumbu za matukio yote kuanzia tangu ulipotungwa mimba mpaka hapa ulipo. Kwa hiyo kama ni mambo hasi yote yako, kama ni mambo chanya yote yapo. Ndio maana unakuta watu wana maumivu ya ndani. Kwa nini? Kwa sababu labda baba alikuwa hamtaki ile mimba, tutoe tutoe. Ndani ya ufahamu ile kumbukumbu ipo. Unakuta watu wana maumivu ya ndani ya kukataliwa. Kwa nini? Kwa sababu baba au wazazi walikuwa wanataka mtoto wa kiume na tumboni mtoto wa kike. Kwa hiyo anajua mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, kumbe wewe ni mtoto wa kike. Ndani ya ufahamu wako kumbukumbu zote zipo. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anapoteza utambulisho wake kwa sababu watu walikuwa wanamtania. Akiwa nyumbani ndugu zake wanamtania, akiwa shuleni wanamtania, wanamuita majina mabaya, akirudi nyumbani wazazi wakali. Kwa hiyo anapoteza identity, utambulisho wake, na anashindwa kujijua kwa sababu ufahamu unatunza kumbukumbu tangu tumboni mwa mama mpaka hapa ulipo. Na ukiamini kitu, ukisadiki kitu, ufahamu una uwezo wa kukifanya kile kitu kiwe, kwa sababu unafanya kazi na Mungu. Ile sehemu ya tatu ya ufahamu tuliyozungumzia inafanya kazi na Roho Mtakatifu na inawezesha. Naweza nikasema kwa namna moja, nasema ndio nguvu ya uumbaji tuliopewa nayo sisi. Kwa mfano Yesu alisema, Yesu akawajibu, kwa sababu ya imani yenu haba, nawaambieni kweli, kama mkiwa na imani hata ile ndogo kama mbegu ya haradali, mtaweza kuambia mlima huu, toka hapa uende pale, nao utakwenda. Hakuna chochote ambacho hakingewezekana kwenu. Alikuwa anaongea na mitume. Kwa mstari hii tunaona Yesu anataka tuamini, ndivyo tulivyoumbwa. Yesu anataka tuamini, na ukiamini ndivyo utakavyokuwa. Kwa hiyo sisi tunaishi kwa imani na tukaenda tukaamini, ufahamu wetu utapokea kile unachokiamini. Kama ukiishi kwa imani ya Yesu Kristo, ukaishi kwa imani kwamba Mungu anakuwezesha, ufahamu wako utapokea, na utakapoambia mlima uondoke, utaondoka. Ukiishi kwa imani, unapita, una imani kwa Yesu Kristo, unapita kwenye majaribu na mateso, badala ya kuwaza mateso na masikitiko ulionayo na matatizo ulionayo, ukajua kwamba Yesu aliniambia nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, atakuwa pamoja na mimi. Ukaamini, ufahamu wako ukaamini hivyo, na kweli hautaogopa mabaya. Watu watakuwa na kushangaa ukoje, mbona unapita kwenye tabu kubwa hivi na haupati shida? Ni kwa sababu unamwamini Yesu. Lakini ukapita kwenye mateso na matatizo, ukaanza kusema Mungu wangu, mbona umeniacha, nateseka mwenyewe, Mungu kwa nini unisikii? Na utaamini kwamba Mungu akusikii na itakuwa hivyo. Lakini ukaamini Yesu anakusikia na yuko karibu, ukaenda kupokea Ekaristi, ukamwambia Bwana Yesu, uko ndani ya mwili wangu, naomba unisikilize, naomba uwe na mimi, atakuwa pamoja na wewe na utakuwa na amani. Karibu.
Naona muda wetu na unaelekea kutushika shati.
Ndio.
Nilikuwa ninaomba kama unaweza kuelezea walau kwa kifupi kuhusu jambo hili. Umesema kwamba yani ufahamu unatunza kumbukumbu zote zote zote, hata Kabla hata hujazaliwa zinakuwa zimetunzwa. Tuseme kama ni database iko pale, kama kompyuta kwenye database.
Database, ndio.
Sasa nataka kuuliza kwamba kuna namna yoyote ambayo mtu anaweza akafungua, yani akaenda kwenye database yake akaifungua, akajua kilichomo ndani mwake, hata kilichotokea kingali bado tumboni mwake, ambacho katika kumbukumbu za kawaida hawezi akajua vitu hivi akavifahamu.
Kama Mungu atapenda kukufunulia, kwa sababu haswa unapopita mfululizo huu wa uponyaji, tukumbuka tulianza kwenye uponyaji wa ndani, haswa utakapopita kwenye maumivu ya ndani, labda umekutana na kitu ambacho watu, wakati mwingine unakuta mtu labda ana hofu, na hiyo hofu hajui kabisa imetokana wapi, lakini Mungu anaweza akatokea, Mungu akaweza akamkumbusha, aidha akakuletea kwa picha ya mtoto mdogo kanalia. Ngoja nikupe mfano mmoja. Kuna mama mmoja alikuwa na hofu sana na anaogopa giza, hathubutu kutoka nje. Sasa ameombewa na kukemea ile hofu iondoke. Sasa siku wakati anaombewa, mfano huo aliyoshuhudia marehemu Father Rufus, na amekutana pia na watu wa namna hiyo sana. Siku ambayo anaombewa, Father akaona mtoto mdogo yuko mtoni. Akajaribu kumuuliza, mimi naona picha ya mtoto mdogo yuko na msituni na upande wa mtoni, unakumbuka, una kumbukumbu yoyote? Akakumbuka mama yake alimhadithiaga alipokuwa mtoto alienda kuokota kuni. Sasa akamweka kabla ya kuvuka mto, yaani yeye huyo binti alipokuwa mtoto mama yake alienda kukata kuni mtoni karibu na mto. Sasa akamweka mtoto ng'ambo, akavuka mto akakata kuni, alafu akabeba mzigo wa kuni akarudi nyumbani. Amesahau kwamba alienda na mtoto. Anafika nyumbani anapika, ndio wakati wa chakula sasa wanaanza kuhesabu watoto, walikuwa watoto 9. Wanaona mdogo fulani hayupo, ndio mama anakumbuka, nilienda naye, akarudi kwenda kumchukua. Sasa pale alipokuwa ni hofu iliingia, na kwa namna ya kawaida asingeweza kukumbuka kabisa kwamba hii ilikuwa hivi ndio chanzo cha hofu, na hapa ndipo nilipopata maumivu ya hofu. Lakini Mungu Roho Mtakatifu akamletea ile picha ile father alikuwa anamhudumia. Na wakati mwingine hata mimi nakuta namhudumia mtu alafu namwambia naona kama mtoto wa miaka 3 anapigwa au analia sana. Hapo hapo hasikumbuki chochote. Hebu jaribu kufuatilia. Akifuatilia anakuta alipokuwa na miaka 3 labda alikuwa anakaa na house girl ambaye alikuwa anamtesa sana. Alikuwa anakaa na house girl ambaye alikuwa anamnyanyasa na anampa shida. Na kutoka hapo maumivu ya ndani ndio aliingia. Na mwingine anaweza akakumbuka yeye mwenyewe. Akakumbuka, anasema nakumbuka, naona kama niko mtoto ninalia kitu, ninapata shida fulani au napata kali fulani. Alafu hapo anapoondoka sasa kwenda kuuliza, hivi nilipokuwa na umri fulani kitu gani kilitokea? Alafu hapo anaambiwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza akakukumbusha, lakini eneo hili ni ngumu wewe mwenyewe kuklik kama kwenye kompyuta ufungue kitu fulani, inakuwa ni ngumu zaidi ya zile kumbukumbu za kawaida, lakini inakuwa ni ngumu. Lakini kwa Roho Mtakatifu anaweza akakuletea kumbukumbu yoyote na anaweza akakukumbusha jambo lolote ambalo haswa kama lina faida au anataka kushughulikia. Eneo jingine ambalo anaweza kukumbusha ni kwamba linaweza likatokea tukio fulani, na hilo tukio likakumbusha aidha maneno uliyosemaga huko nyuma au uamuzi uliofanyaga huko nyuma au mambo fulani uliofanya huko nyuma. Kwa hiyo inaweza ikaja katika ufahamu, na anaweza akasema mara nyingi inakuja automatic zaidi kuliko kuifanyia kazi. Unaweza ukaamua uchimbe kumbukumbu ya kitu fulani, labda umeweka kitu mahali hivi, hiki nilikikaga wapi, ufunguo niliweka wapi, unajaribu kufikiria. Unaweza ukachimba vitu vya namna hiyo, lakini ni vitu ambavyo ulivifanya ukiwa na fahamu.
Basi mwalimu, naona muda wetu unaenda. Utaje tena namba yako ya simu kwa yule mtu ambaye labda amesahau ama anakusikiliza kwa mara ya kwanza, kusudi kama ana jambo lolote la kukuuliza apate kukuuliza.
Asante ndugu msikilizaji, namba yangu ya simu ni 0784 51 51 20 na 0767 220 114. 0784 51 51 20 na 0767 220 114.
Asante sana. Basi mpenzi msikilizaji, tuko kwenye mada nyingine ya mfululizo wa masomo ya uponyaji na tumeanza mada inayosema weka ufahamu wako huru. Leo ni kipindi chetu cha pili. Natumaini tunaenda vizuri, tunaenda taratibu, kwa sababu ni mambo ambayo yanapaswa kufanyiwa kazi, sio ya kusikiliza tu na kuacha. Kila kitu kinachoongelewa hapo unachokisikia, jaribu kukifanyia kazi kama umeona kimekugusa mahali. Na kikubwa ambacho mimi leo nimepata kutoka somo la leo, mwalimu amesisitiza kufurahia leo. Sianze kuharibu furaha ya leo kwa ajili ya kuhofu mambo ya kesho, sijui atakuwaje, kesho itajisumbukia yenyewe. Mambo ya jana sijui yalikuwaje, jana imeishapita. Kwa hiyo tuweke juhudi sana ya kufurahia siku ya leo ambayo ni zawadi Mungu ametupatia, tuifurahie. Tusijaribu kuweka vitu vya mbele hatuna uwezo navyo, vya nyuma hatuna uwezo navyo, lakini leo tunaweza tukaitengeneza. Na tutakavyoishi leo kadiri ya mwalimu, tukiishi leo vizuri, kesho yetu pia inakuwa nzuri.
Ndio.
Tukiishi leo vibaya, kesho yetu pia itakuwa tumeisha iharibu. Kwa hiyo ndio mambo haya mpenzi msikilizaji tunaenda nayo. Tunataka kwa kweli kuweka maisha yetu yawe vizuri, tufurahie maisha aliyotupatia Mungu ambayo ni zawadi, tufurahie uumbaji wa Mungu, tufurahie zawadi mbalimbali, wema wa Mungu uliotuzunguka kila wakati. Mara nyingi hatuuoni, tunaona tu mabaya mabaya, kumbe ngome kwenye fahamu zetu. Ndio hayo tunajaribu kujifunza sasa. Nakushukuru sana mpenzi msikilizaji, asante sana mwalimu. Tukutane katika kipindi kingine. Jina langu ni Veneranda Magere, mwalimu wetu ni John Paul Ngoti. Asante sana.